Bosi yangu.
Yaani umejuaje kuniletea hizi mboga? Maana hizi mboga jinsi ninavyozipenda.
Na mimi sina kujulia mle mle, najua ndo ugonjwa wako. Kwa ninapotoka kule nikajua huyu hii mboga ngoja nimbebe, maana huyo mtoto humo tumboni atakapotoka atakuwa wa kijani.
Sasa unajua ukienda clinic, yaani unachosisitiziwa mboga za majani. Acha nyama, sijui makorokoro gani, mboga za majani ni muhimu sana. Si unajua hali yangu ndugu yangu.
Ila leo unazidi kila siku hii Chinese. Wewe si unabadilisha sawa, amesisitiza mboga za majani lakini unabadilisha. Siku nyingine unakula hata mchicha.
Hakuna mboga inanukia vibaya kama mchicha. Wewe hujui tu. Lakini hii mimi nikila, najikuta niko uchagani.
Haya, kazana kula sasa. Utuzalie mtoto na kilo 8.
Bella, ulikuja ndani kuchukua pesa kwa ukamchukulia kinywaji rafiki yako, lakini nakuja hapa sebleni simuoni rafiki yako, sioni kinywaji wala sikuoni na wewe.
Ni kweli Kanu. Rafiki yangu mimi amepata dharura kwa hivi ndo nimetoka kumsindikiza. Yaani huko nje kuna jua.
Basi sawa, hicho kinywaji atakuwa anaenda huko anakunywa. Je, na hiyo chinchi yangu iko wapi?
Kanu, nimekwambia rafiki yangu amepata dharura. Ile chenchi mimi nimempa imsaidie kama nauli.
Nikushukuru kwa kweli, umejua kunisaidia.
Haya, nimeshamaliza kila kitu huko ndani. Nishafua, nimekuoshea vyombo, nimepika mboga hiyo nishamaliza kuchambua. Sasa mimi hivi nataka niondoke nikuache.
Haya, naomba nichukue fursa ya kushukuru maana umejua kunistiri mwenzio. Yaani kama hizi kazi sijui kama ningeweza kuzimaliza.
Usijali udugu wangu wa damu. Wewe ni ndugu yangu. Yaani wewe ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo usijali. Mimi nikija kufanya hapa nakuja kufanya kama nimekuja kufanya kwa ndugu yangu. Usijali wala nini. Ila sasa nakusisitiza, usisahau kumwambia shemeji akuletee binti wa kazi.
Kwa hiyo ukaamua kumpatia kinywaji pamoja na chenchi.
Kwani chenchi yenyewe shilingi ngapi? Wewe umenipa shilingi 10,000. Ina maana kumsaidia rafiki yangu ni shida?
Basi sawa, hamna shida. Nisikize. Ila nikwambie kitu leo. Siku zote mafanikio. Subiri kwanza. Unajua mpenzi wangu, mafanikio sio bahati. Ni uvumilivu na bidii. Kwa jinsi unavyojiweka kwa muonekano wako na wanavyokuona marafiki zako ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kweli hapo.
Ushaanza tayari kunijaza. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa sababu na hii hali yako hii, ukiendelea kukaa peke yako hapa sio salama. Kwa sababu unaweza ukaumwa ghafla, unaweza ukapatia matatizo ya ghafla, ukakosa msaada wa haraka.
Nadhani unamjua shemeji yako. Yaani yeye muda wote ukimwambia jambo hili linaingilia kushoto linatokea kulia. Waga hazingatii kabisa. Hajali chochote. Lakini Nitajitahidi.
Jitahidi. Ukiwa unamsumbua kila siku, ataona ni usumbufu. Ataenda kukuletea mdada wa kazi. Sawa?
Haya, leo sikusindikizi. Maana leo nilivyoamka ndugu yangu. Nimeamka 50 lasi, 50 majinuni. Siko sawa kabisa.
Kapita.
Acha tupige kapicha ka kumbukumbu. Maana kumbukumbu. Yaani wewe kwangu ni mtu muhimu sana, siwezi kukusahau kwa kweli.
Halo? Ndio umesema nikukute wapi?
Utanikuta Kiwango Baa, ila fanya haraka kwa sababu na shughuli nyingi sana za kufanya.
Okay, sawa. Halo? Uko wapi? Mbona mimi nimeshafika afu sikuoni?
Unadhani nitakuwa wapi zaidi ya hapa ambapo tumekubaliana? Na kuona umevalia satini ya kijani, unaangaza huku na kule ukinitafuta, na taratibu nashushia na soda.
Upo wapi?
Tris, kwa leo hatuwezi kuonana. Hivyo nitakujulisha tena kwa wakati mwingine tutaweza kuonana. Nikutakie siku njema Tris.
Halo?
Yaani wewe na unahangaika na mimi niko hapa. Haya, si useme nikusaidie.
Unanicheka. Hizi ndo pilika zetu.
Si useme nikusaidie lakini ona sasa mpaka unaumia. Haya, leta huko nikusaidie.
Yaani kila siku mimi ndo naitengeneza haya. Kabla sijaingia mimi ndo ninayeunganisha hapo kila kitu. Sasa nashangaa leo sijui imekuwa vipi.
Leo umechoka. Kuna mambo mengi. Mama jirani.
Hivi unakumbuka story ya yule mama jirani pale?
Yupi?
Yule mama ambaye anakaa pale chini kuna nyumba ile ya bati ya kijani pale.
Watu wa kijani.
Na yule mama alikuwa anapigwa sana na mume wake. Yaani nimekutana na yule mama kapendeza. Unakumbuka alivyokuwa pale nyumbani kwake, alikuwa anapigwa sana na mume wake. Yaani alikuwa kama vile yani mwanamke hana hata nuru. Sasa bwana, ile story nilipenda. Nilivyomuona tuliongea mambo mengi sana.
Hapo.
Hapo hapo hapo. Lakini naogopa sana hiyo story kuitoa leo kwa wanawake. Maana wanawake wanaweza wakaichukua wengi wakaachika kwenye ndoa zao. Maana si wanawake kwa kushikiwa masikio. Unaweza ukashangaa, hey, bora niachike ili nikapendeze.
We bana, wewe unawezana na watu wako. Mimi ngoja nikae hapo nikuangalie wewe endelea na content zako. Nakaa hapo.
Bella. Bella. Bella mpenzi wangu.
Nini? Nini jamani Kanu, si ni muda wa kulala huu?
Kiukweli leo nimejikuta nina kiu kubwa sana na wewe.
Hivi we Kanu, unawaza nini saizi usiku huu? Saizi ni muda wa kulala? Unavyoniambia una kiu, sijui una hisia na mimi. Hivi unapata wapi ujasiri wa kuwa na hisia wewe? Eh? Wanaume wenzako wote wanawaza hela, wanawaza pesa, wanawaza pesa. Wewe uko hapo unawaza hisia. Wewe hisia zitakusaidia nini?
Unajua wanaume tuko tofauti tofauti kabisa. Hivi kwa uzuri wako wote huo mpenzi wangu, naanzaje kuacha kukutamani? Eh? Hasa kwa nyakati kama hizi za usiku.
Nini? Kwa hiyo umekaa hapa kazi yako ni kutamani watu. Tena naomba unisikilize. Hujanitolea mahari wewe. Hatuna ndoa yoyote. Yaani tupo tu, lakini eti una ujasiri wa kunitamani na hisia juu. Pesa zenyewe huna.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Eh? Jamani, nataka kulala. Huu ni usiku, nimechoka. Siku nzima ilikuwa na mambo mengi. Alafu niko hapa sasa hivi nataka nipumzike, wewe tena. Wewe tena unanisumbua. Sitaki usumbufu Kanu. Nataka nilale. Nataka nilale.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia.
Hivi ni pesa gani hiyo hasa ambayo wewe unahitaji? Maana kama kula unakula vizuri tu na unashiba. Hebu tuache masiala bana. Bella.
Kanu, sasa wakati uko hapo unatakiwa uwaze ujue kwamba kesho nitapata wapi milioni 1. Mapesa makubwa makubwa. Sio umekaa hapo unawaza tu, unawaza hisia, unawaza sijui nini. Unapata wapi hizo hisia wewe? Nishakwambia sitaki usumbufu. Nataka kulala. Nikigeuka huku sitaki kusikia unanigusa, sitaki kusikia unaniita jina langu, sitaki.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema.
Lakini unanikosea mpenzi wangu.
Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema.
Hivi ni maisha gani haya tunayoishi jamani? Kama tupo vitani.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso, maumivu na mapenzi. Ulinisini we mtulivu, leo imekuwa ni hasara kwangu. Moyoni yamejaa maumivu, macho yangu hayaoni mbele ni ukungu. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Usaliti na mateso, maumivu na mapenzi. Ulinisini we mtulivu, leo imekuwa ni hasara kwangu. Moyoni.
Ah, baby.
Yes.
Habari.
Nzuri.
Vipi, mbona usiku uogopi?
Siogopi. Sorry kama nimekusumbua, lakini nimeishiwa pesa ya matumizi.
Ah, alafu simu hizo za usiku kweli. Eh?
Hata hivyo sijaja peke yangu. Nimekuja na bodaboda yuko hapo nje.
Wewe tena. Niambie la Azizi.
Alafu hata nilikuwa na shida na hela.
Eh. Shingapi?
20,000 tu.
Ah, okay. Sawa. Hilo halina shida mpenzi wangu. Unajua wewe ndio mwanamke ambaye mimi nakupenda. Inakutosha hiyo.
Inanitosha. Asante.
Haya. Okay.
Basi Mungu aniwahi pia.
Sawa.
Bye.
Take tambusa takomwe.
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Kila lenye mwanzo halikosi na mwisho, wahenga walisema. Huwezi kupanda usichokivuna, wahenga walisema. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, usaliti na mateso, maumivu na mapenzi. Ulinisini we mtulivu, leo imekuwa ni hasara kwangu. Moyoni yamejaa maumivu, macho yangu hayaoni mbele ni ukungu. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Hujui kwa nini nalia, kwa sababu yote yamefichwa nyuma ya pazia. Usaliti na mateso,